Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwigizaji wa comedy nchini ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, Anastasia Xavier almaarufu kama Ebitoke, ametangaza rasmi kujiondoa kwenye kundi lake la Timamu Africa alilokuwa akifanya nalo kazi za sanaa baada ya mkataba wake kumalizika. Bado haijajulikana kuna kitu gani behind ambacho kimesababisha Ebitoke kuto kuongeza mkataba na kuendelea kufanya kazi na Timamu, lakini hayo ni maamuzi ambayo bidada huyu ameamua kuyachukua, na kama ni mmoja wa watu ambao wametembelea kurasa yake ya Instagram ambaye anatumia jina la Ebitoke, amefuta pia posti zote ambazo zilikuwa zinamuonyesha kama memba wa Timamu Africa, na ameposti picha moja tu ambayo inaonekana na amesindikiza na caption ambayo anasema: napenda kuchukua fursa hii kuishukuru management yangu kwa ujumla, Timothy Conrad, Timamu TV pamoja na wafanyakazi wenzangu Bwana Mjeshi, Mr Beneficial pamoja na Chidi Luba kwa kunilea vema na kufanya nao kazi vizuri na kunifunza mwenendo mzima ambao unapokuwa msanii unatakiwa uwe nao na kadhalika. Wamekuwa wema na wenye upendo kwangu siku zote. Pia napenda kuwashukuru mashabiki zangu kwa kipindi chote ambapo mmekuwa mkinisapoti na kufurahishwa na kazi zangu. Napenda kuchukua nafasi hii na kuwataarifu mashabiki na watu wote wanaonitazama na kusoma ujumbe huu. Kuanzia sasa nitakuwa nikifanya kazi zangu nje ya Timamu TV, nikimaanisha mkataba wangu na Timamu umeisha. Shukrani zangu za dhati kwa meneja wangu Timothy Conrad kwa kunilea vema. Nitakupenda siku zote, maana bila wewe nisingekuwa mimi. Bwana Mjeshi, Mr Beneficial, Chidi Luba, nawashukuru sana kwa upendo mlionao kwangu tangu tumeanza kufanya kazi mpaka sasa. Nyie ni familia yangu, tutaendelea kusapotiana kama familia. Hicho ndo ambacho amekiandika bidada kuitwa Ebitoke kupitia kurasa yake ya Instagram, akijaribu kuwapa Watanzania taarifa kwamba mkataba wake umekata na Timamu, kwa hiyo si memba tena wa Timamu, na kuthibitisha hilo ameamua kufuta kazi zote ambazo alikuwa amefanya chini ya Timamu kwenye kurasa yake ya Instagram. Hakuna clip yoyote ambayo inaonyesha alikuwa amefanya chini ya Timamu, na sasa hivi anaonekana ameweka posti moja tu ya picha ambayo ndo ameisindikiza na caption hii hapa ya kutoa taarifa kwa Watanzania mbalimbali ambao wanafuatilia comedy, na ni posti ambayo imepokelewa na comments tofauti za wadau mbalimbali. Nimeona jamaa anaitwa Warda Kasim amesema, alafu ukute tokea umesaini mkataba hadi unamaliza, wakati unaandika hii caption kwa huzuni, hujaambulia hata kijiko cha chai, wasanii wa Bongo bana. Lakini Star Stewart amesema ushapotea, rudi kijijini kalime nyanya. Michael Shaw amesema na picha zote umefyekelea mbali. Lakini Bosco Tagi amesema kila laheri Koku, bila shaka wahitaji changamoto mpya katika sanaa yako, Mungu akusimamie, keep it up. Lakini Choka DJ amesema wewe kiboko na picha zote fyeka, akaunti imeanza upya na followers milioni 1, tuko pamoja Ebitoke, piga kazi sasa. George Jili amesema management ikufunze Kiswahili, sio kuchukua nafasi, sema kutumia nafasi. Lakini G amesema I'm speechless, but nina uhakika it is for the best. In life tough decision must be taken, otherwise you're not living. I'm sure it was not an easy decision mama, akimaanisha kwamba anafikiri kwamba ni kwa ajili ya mema na anajua kabisa maamuzi magumu muda mwingine inabidi kuchukuliwa ili uweze kufikia malengo yako. Hivyo ndo ambavyo ameandika bidada huyo kuitwa G. Lakini Dorcas Benson amesema umefukuzwa, sio pole, hadi post umefuta, pole sana, hayo ndo maisha. Lakini Mdede Fadhili amesema we pole sana kwa kilichokukuta. Lakini I love you Money Fit Mama amesema akaambulia kutafutiwa Ben Pol awe naye kwenye mahusiano. Lakini anaitwa DJ Aaron Tanzania amesema Ebitoke, we ni mshindi, umetoka mbali kiasi kwamba siku ukitoa testimony watu wengi hawatoamini, ila nakufahamu kidogo ulipokuwa ukiishi Wazo Tegeta. Kufikia hapo najua lipo jambo zuri zaidi linakuja kwako and you are going to achieve more and more mama, keep up the fight to make dream alive. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika DJ Aaron. Lakini African Chile amesema kweli umekuwa Ebitoke, safi sana, Mungu akusimamie uendapo kama kiki. Hongera pia, maana haito kiki, maana sasa hivi Watanzania wapo busy sana. Hizo ni baadhi tu ya comments ambazo zimetokea baada ya post ya bidada kuitwa Ebitoke, baada ya kutoa taarifa kwamba kuanzia sasa hizi sio memba tena wa Timamu kama ambavyo tulikuwa tumezoea, na sasa hivi ameanza Kushughulika ili aweze kufanya kazi zake kama personal. So ni baada ya mkataba wake kukata, raia wameipokea tofauti tofauti. Kuna watu wanampongeza kwa maamuzi hayo magumu ambayo ameamua kuyachukua ili aweze kwenda mbele. Kuna watu ambao wanasema ni uamuzi ambao si sawa. Kwa hiyo ni baadhi tu ya maoni ambayo yanaonekana chini ya posti hiyo ya bidada kuitwa EBITOKE baada ya kutoa taarifa hiyo kwa mashabiki wake ambao amekuwa akifuatilia kazi zake kila siku. So dropisha comment yako sehemu ya comments, then tuambie kwa upande wako na comments gani, kitu gani cha kumshauri pia EBITOKE kwenye hicho.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.